Tunakuja nani huku rafiki yangu, tunafuata nani huku mwanangu?
Basi nisikilize.
Wewe mbona unatafuta matatizo babu?
Wewe ndio umesababisha, wewe ndio umesababisha.
Matatizo ya nini?
Wewe ndio umesababisha. Kwa nini umwacha mwanamke wako umekimbilia huku?
Inatosha shangazi, inatosha.
Kwa nini umwacha mwanamke wako umekimbilia huku?
Acha ujinga bwana.
Au umwacha mke wako shangazi yako unakuja huku?
Unaongea vitu gani rafiki yangu? Hayo ni mambo yetu yanakuhusu. Kwani yanakuhusu?
Nini?
Wewe
Watu
Ah, nisikilize.
uko kwenye familia.
wanasema nini?
Huyu kamwacha mwanamke wake amekimbilia huku.
Ulikuwa hujui eh?
Kamwacha mwanamke wake kule
Ulikuwa hujui eh?
Muongo.
akimbilia huku.
Mwanamke mke, hebu nifafanulie.
Nisikilize, huyu ana mke anaishi naye.
Mwanamke.
Usipende kugombanisha watu bwana, usipende kugombanisha watu.
No, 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 nisikilize, mimi naongea ukweli.
Muongo bwana, muongo wewe bwana.
Usiniambie uongo, sema chizi mpaka amekuja kunidhalilisha hapa.
Ya unaweza kumwacha.
Alafu mwanangu ndio kitu
Wewe,
Ah, lazima niongee.
mwanangu.
Naongea, naongea.
Unakuja kugombana.
No, lazima niongee.
Mimi naweza kugombana.
Kwa nini umemwacha yule dada kule?
Mambo gani hayo mwanangu?
Kwa nini umemwacha?
Huyo mimi nakuheshimu.
Nakuomba sikiliza basi, nakuomba Zompa.
Dada yangu. Dada yangu nisikilize.
Si una mke?
Dada yangu nisikilize.
Na mimi naomba mnisikilize.
Mimi naitwa Zompa, kaniangalia YouTube utakuta story yake.
Basi naomba
Ametolewa figo na mke wake. Huyu hapa. Katolewa figo na mke wake.
basi una mke kakutolea mke.
Na amemwacha kwa shangazi yake mpaka tunakuja hapa. Mwanamke wake anaumwa. Mwanamke wake anaumwa akamwacha kule kakimbilia huko.
Muongo bwana.
Lazima niongee kwa sababu wewe unazingua. E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Basi poa, ngoja tuangalie usafiri hapa. Ngoja tutafute usafiri hapa. Kuna hakika ndo mtaa huu lakini.
Ndo mtaa huu huu nilioelekezwa. Yaani leo sijui itakavyokuwa.
Lakini sasa shangazi, umezuka punguza. Sababu gani? Yaani umezuka punguza. Yaani mimi sitamani kabisa ende katokee shida huko tunapoenda ujue. Kutokana na tayari mambo yashakuwa mengi.
Sawa, haina shida.
Unajua maeneo ya watu tena twende tukaanza kutia tia eka eka nini vurugu, mambo yanakuwa mengi.
Unajua mtu jambo kama halijamkuta kuongea kwake ni rahisi, lakini usiombe likakukuta kama hili lilonikuta mimi, ndio utajua kwamba shangazi kwa nini anaongea hivi. Linatia hasira. Haiwezekani kabisa, yani mwanamke mzima wewe unampotosha mtoto wa mwenzio. Wewe yako yanakuendea na familia yako, alafu wewe familia ya mwenzio unaiharibu.
Basi ndo watu watufanani. Sio karibia na nilikuwa unionyesha mchoro ili mimi ndo nianze kwenda kabla yako. Shaona?
Sawa.
Eh. Mimi nianze.
Hapo tu mbele hapo. Hapo tu. Tushakaribia kufika. Sasa uone kwamba mtu amezamiria kufanya jambo. Kwa nini aje ajifiche uchochoroni kama hivi? Eh? Kwa nini aje ajifiche huko?
Ameingia chimbo.
Kazamilia, yani kazamilia kabisa kuniharibia mimi mtoto.
Sasa akuharibie. Unaposema akuharibie mtoto, je, huyo nyota rafiki mtoto mdogo?
Sasa nyota na huyo mama vinalingana? Eh?
Hapana, unajua mapenzi hayako hivyo. Hivyo ni vitu viwili ambavyo havihusiani. Vitu havihusiani kabisa. Alo hatufiki, hujapotea kweli? Eh?
Hapo tu. Ndo humu.
Umu.
Eh.
Wa kameramani. Subiri sasa kwanza, unajua kuna maeneo mengine watu hawapendi kushutiwa. Kameramani subiri kwanza. Njoo kwanza. Njoo tukae kwa hapa kwanza. Njoo tukae kwa hapa. Oh, hemu wamulikie waione hoteli yenyewe.
Marenda roho.
Kwa wapo humo ndani.
Umo.
Wapo humo ndani jamani, kwa maelezo ya anti wapo humo ndani. Wapo humo ndani, lakini sasa shangazi nakwambia kitu kimoja. Haya ni maeneo ya watu. Yaani una uhakika, yani umesha prove kwamba kweli watu wako humo ndani.
Hivi Zompa, usichonielewa mimi ni nini?
Eh.
Mimi nina uhakika.
Eh.
Si umenielewa? Yaani nina uhakika 100% wako humu. Humu ndani.
Sasa ujue nini? Nataka tufanye kitu kimoja.
Yaani kwa natakaje kama ukijui chumba tukifika pale kuna lile daftari. Kuna lile daftari ile. Uangalie pale au utakuwa hajaandika jina lao.
Sema sasa yule mshangazi tu ndo jina simjui. Lakini lazima basi atakuwa ameandika jina. Kwa sababu yule mkaka ameenda kupeleleza mpaka ndani.
Kaingia ndani.
Mpaka ndani ameingia. Kwa hiyo ni hiki ninachokifanya nina uhakika nacho. Mimi siwezi nikaje nikakurupuka kwenye biashara ya watu wakati kitu mimi sina uhakika nacho. Mimi na uhakika nacho
Fanya hivi. Tunaingia. Lakini ustaarabu mimi naomba ndo utumike. Yaani ustaarabu uwepo. Yaani sitamani kabisa tukifika humo ndani yani vurugu ya design yoyote itokee.
Sawa, tutafanya ustaarabu.
Yaani hilo ndo ombi langu.
Sawa.
Twende. Zetu. Kwa ni humu, si ndio?
Humu.
Bwana, zingatia nilichokwambia, sawa? Zingatia nilichokwambia, twende.
Mbona una wasiwasi?
Kwa mali taratibu usije ukamulika watu, sawa? Taratibu watu hawapendi kuonekana. Kwa hiyo tulia tulia. Kwa mkali. Kama kawa. Sasa reception ni huko.
Reception ni hapa.
Hodi. Nakwaje sisi?
Safi, mambo.
Fresh za hapa.
Salama kwema.
Hodi.
Dada.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Karibuni.
Ah, samahani bwana dadangu. Mimi ni mwandishi wa habari eh. Sasa hapa tuna changamoto ndogo tuko nayo. Kuna ndugu yetu tumeelekezwa kwamba yuko hapa. Kuna dharura kubwa sana imetokea nyumbani kwao. Kuna msiba naye hajui. Umeona? Sasa ndo tumekuja hapa dakika mbili tunataka tumchukue tuondoke naye. Sasa sijajua atakuwa yuko chumba namba ngapi.
Yukoje huyo kaka?
Ni mshikaji mmoja hivi ameandika white hivi kama
yaani kama kashombe shombe fulani.
Kama shombe shombe fulani ana vinywele nywele fulani hivi anajisokota sokota. Yupo kama siku mbili tatu hapa hivi.
Sasa nyewe mna uhakika gani kama amefika kwenye hilo jiji?
Tuliwasiliana na alituelekeza, lakini sasa ghafla sijui simu yake imezima chaji, sijui vipi hatuelewi, lakini alishatuelekeza.
Mna uhakika ni ndugu yenu?
Ya, ni ndugu yetu.
Dada.
Ndio maana tumekuja tunashoot kabisa hivi, yani usijali. Mwandishi wa habari.
Wewe wala hata usiwe na wasiwasi.
Sawa, kuna mkaka kaingia ni kama shombe shombe fulani hivi. Alafu nywele zake kama utafikiri kama ni Mwarabu.
Ya,
Huyo huyo.
Kwa hiyo yupo, lakini sasa ninachofia hapa mimi nipo kazini. Kwa hiyo naogopa msije mkaniharibia kazi.
Ah, hamna, usijali dadangu, yani usijali kabisa.
Ondoa shaka juu ya hilo
Ni kwamba tu tuna nani tu tunazungumza napo.
Sawa, basi ngoja niangalie jina lake hapo. Sawa. Nendeni mkaangalie kule chumba Kitonga ndio yupo.
Kitonga. Ah, sawa.
Au kama vipi, subiri niwapeleke ili tuende wote.
Ah, wewe sawa kama
Kwa usalama zaidi.
Ah, ni wewe sasa kama unataka tuende. Ah, sawa.
Sawa, sawa. Wacha tuelekee.
Basi tangulia na tuonyeshe.
Sasa chenyewe ni hiki hapa.
Nyuma.
Lakini ninachohitaji ni usalama zaidi.
Ah, usijali.
Sababu hapa mimi mwenyewe nipo kikazi zaidi.
Haina shida.
Kwa hiyo ninachofia msije mkaniharibia kazi yangu.
Haina shida.
Ninaogopa sana.
Kwa hiyo unataka tuzungumze na wewe ukiwepo hapa?
Na mimi bora niwepo ili kwa sababu tunajua bosi mwenyewe hayupo. Kwa hiyo naomba msije mkaniharibia, naogopa.
Ah, Lakini usijali.
Hamna, usijali Tuamini, tuamini wewe hata usijali.
bwana. Kwa sababu
Ila hujaniambia kwamba
huyu umeona yule, umeona yule, huyu ni shangazi yake. Ya, huyu ni shangazi yake. Sasa kwa hiyo yani hamna chochote ambacho kitatokea. Usi kama utasikia sauti si unakuja, weka karibu.
Yaani hakuna kinachoharibika.
Ah, basi subiri.
Maana huwezi kujua kwa sababu wengine anaweza kukuona yeye mara tupige nao story mbili tatu akaona aibu.
Wala hata usijali mpenzi wangu.
Usijali bwana.
Sawa.
Si ushatuonyesha.
Hii ni biashara ya mtu, hatuwezi kuharibu chochote.
Tunaelewa.
Lakini naomba muwe na moyo wa imani.
Usijali, ndio maana kwa sababu tuna shoot.
Usijali.
Kwa sababu tuna shoot. Kwa hiyo usijali.
Sawa.
Nakuomba.
Kwa hiyo naweza nikaenda.
Ah, ngoja.
Hatuharibu chochote mpenzi wangu.
Aya, naomba tu kuwe na imani.
Ah, haina shida, usijali, usijali.
Sawa.
Asante.
Ah.
Bwana, kama nilivyokuambia mwanasheria, mwana wenyewe maeneo yao wanataka utulivu.
Sawa.
Sasa mimi nitoke kwanza au nikuacha wagonge?
Nagonga. Sopa sopa. Sasa nini?
Gonga, gonga. Gonga, gonga, gonga. Bwana, usifanye vurugu. Gonga.
Subiri nakuja.